Waandishi wa habari, wanafamilia wa Azam TV, majirani zetu na wadau wetu wakubwa kama mawakala na wengineo na wananchi kwa ujumla. Habari, habari. Azam TV. Asante sana. Jina langu naitwa Adam Ndimbo. Mimi ni meneja msimamizi wa Azam TV, Azam Media katika upande wa mauzo na usambazaji hapa Tanzania. Kwa niaba ya kampuni nzima ya Azam TV, Azam Media, ambaye ni mtoto katika mwamvuli mkubwa wa Bakhresa Group, ambaye kwa mwaka huu sasa ni anatimiza miaka 10 rasmi toka amezaliwa. Anachokifanya hapa ni mwendelezo wa uwekezaji mkubwa kupitia mwekezaji wa Azam TV hiyo, na kuhakikisha kwamba huduma zetu ni bora ambazo zinalingana na uwekezaji huo. Wahudumu wetu ambao ni watangazaji wetu mahiri wanazidi kuweka mazingira bora zaidi kwa kuweka sehemu mahususi ambazo zitalingana na ule uwekezaji. Lakini pia wazalishaji wetu ambao ni bobevu, mambuji wa tasnia hii ya habari au mawasiliano ya luninga kwa hapa Tanzania, tunajidhihirisha siku ya leo katika eneo la Gongo la Mboto, ambapo tukio hili linalofanyika hapa ni uzinduzi au ufunguzi rasmi wa mgodi wetu wa saba kwa nchi. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam tulianza na migodi ya Kariakoo, tukaenda Mbezi, halafu tumekuja Mwenge na sasa tuko Gongo la Mboto. Tuna migodi mingine ambayo tulishaizindua. Eneo la Arusha ndiko tulikoanza, Summit Center mkabala na soko la Kilombero, lakini vile vile katika ukanda wa Ziwa duka la Rwagasore, halafu na Buzuruga mkabala na stendi ya zamani kuelekea Musoma. Siku ya leo, siku mahususi kabisa, mtaa uliopo katika barabara au eneo la Gongo la Mboto, tunajidhihirisha rasmi kuongeza eneo lingine ambalo lina taswira inayolenga ule uwekezaji mkubwa uliofanya na Azam Media hapa Tanzania na udhihirishaji ambao ni maandalizi kutoka wale wataalamu wetu ambao tumesema ni mambuji mabobevu katika tasnia hii ya mawasiliano ya luninga. Siku ya leo, ndugu wananchi wote na familia na watu wa habari, tunautangazia umma ya kwamba hapa Gongo la Mboto rasmi duka letu au mgodi wetu rasmi utafunguliwa siku ya leo rasmi, na mtapata huduma ile ile katika maeneo mengine yoyote ambayo tumeweza kuonyesha kwa hizi siku za karibuni. Huduma gani ambazo tunatarajia kuzitoa hapa? Huduma zifuatazo zitatolewa hapa kwa umahiri mkubwa sana. Natambua uwepo wa kitengo chetu kikuu cha mambo ya utoaji huduma. Dorotea najua kama msimamizi mkuu yupo hapa, anajaribu kuthibitisha hilo. Lakini tuna upande wa mauzo wa kanda, tunajua Bwana Mauridi Mataja upo hapa, na tuna mdau wetu wa Kalakalam tuko naye hapa. Yaani ni kuonyesha chini ya usimamizi wa msimamizi wa utendaji wetu kaka yangu Loti, najua yupo maeneo hapa, kudhihirisha na kuhakikishia kwamba siku ya leo rasmi timu yote ambayo imeagizwa kuja hapa kuthibitisha na kuhakikisha huduma tunayotoa ni ya hali ya juu kabisa. Hivyo basi, wewe mkazi wa hapa Gongo la Mboto mpaka Chanika, Pugu, uwanja wa Taifa hapa wa ndege, lakini na maeneo mengine yote haya, kuanzia siku ya leo rasmi utapata kisimbuzi cha Azam cha dish kwa thamani ile ile ya 160,000, na mdau tunayeshirikiana naye hapa Ametoa, nimeambiwa kwamba utaweza kuthaminisha au na kufananisha utamu wake kama sukari ya Bagamoyo. Kwa hiyo wateja wa mwanzo wa siku ya leo watakayenunua, nimefahamishwa rasmi, ukinunua leo unaondoka na ile sukari ya Bagamoyo ili kuthibitisha ladha yake ni sawia kabisa na hiyo. Lakini vile vile utapata kisimbuzi cha antena ambacho thamani yake ni shilingi 79,000 kikiwa na kila kitu ndani yake. Wewe mtangazaji, wewe mwananchi, wewe kila huyo utapata kwa bei ambayo ni elekezi kwa kampuni yetu. Lakini pia tutauziwa kisimbuzi cha antena kwa shilingi 59,000 ambacho hicho hakina antena. Haitoshi, bado tuna huduma ya kamkadi kwa wale wenye TV ambazo ni smart. Zenyewe zina tabia iliyokuwa nzuri zaidi kwamba kisimbuzi huwa mara nyingi kinaweza kikawa na matatizo ya kuharibika, lakini ukitumia kamkadi kwa hiyo TV yako, abadan kisimbuzi chako hakitaweza kupata matatizo ya kuharibika. Kwa hiyo tunawasisitiza na kuwaelimisha vile vile kwa teknolojia ya kisasa wananchi wote, mnaweza mkaangalia kupitia wadau wetu TV maalum ambazo unaweza ukatumia kamkadi kwa shilingi 145,000 tu ya Kitanzania. Hatuishie hapo, tuna huduma ya Azam Max ambayo utaunganishiwa moja kwa moja katika simu yako mpakato au laptop yako au kitu chochote kinachokuwa katika huo mwelekeo wa kama smartphone. Kwa hiyo wewe utapata huduma ya Azam TV sio tu kwa kuwa sehemu kupitia kisimbuzi, bali pia hata simu kiganjani utaweza kuiona Azam TV burudani kwa wote bila matatizo. Huduma hazitaishia hapo. Tunatangaza rasmi wale waliokuwa wanapata shida ya kusafiri kwenda labda Tazara, labda wa kwenda Mwenge, labda kwenda Kariakoo. Sasa wakazi wa hapa Gongo la Mboto, huduma ya matengenezo ya visimbuzi itafanyika hapa hapa masaa yote kuanzia asubuhi mpaka jioni, ambapo tutafungua saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Duka letu litakuwa wazi.
Kwenda kukata utepe, tunakwenda kukata utepe. Utepe unakatwa, utepe unakatwa. Tatu, makofi tafadhali, makofi tafadhali namna hiyo. Asante sana studio. Rasmi duka letu limefunguliwa rasmi kwa wale watu wa maalum wataingia ndani.
Lakini vile vile na kisimbuzi kingine ambacho ni cha antena, naona bado ambapo tuna flyers mbalimbali yataonyeshwa hapa na hii ambayo lakini pia.
Twende.
Azam TV.